Wewe usiniite mimi kibaka. Unaona udogo? Eti mimi kibaka. Mimi naweza nikawa kibaka kweli hivi ninavyoonekana hivi?
Achana na hiyo, ajielewi.
Toka hapa na ajielewi nani? Ajielewi nani? Ajielewi nani sasa hapa? Ajielewi anaweza kaongea mambo ya kibaka. Wewe mimi nitakupasua mimi wewe. Toka hapa na snitch tu kumbe. Unakaa hapo unaweza kukaa tu upande wako unaweza kushauri.
Haya sawa, baki.
Toka nibaki nini? Ah.
Sikio la kufa alisikii dawa.
Wewe sikio lako labda sio langu. Ah. Wewe jamaa wewe ni snitch.
Yaani sawa.
Wewe baada ya kunisaidia mimi unaanza kuongea na watu tena unaanza kupayuka payuka eti kama kweli hawapandi mtungi tukusaidie dawa.
Mimi nimekuelewa. Mimi nimekuelewa ndugu yangu. Ila saizi kuanzia saizi sitaki uniambie sijui Minasha amefanya nini, sijui nyoko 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 nyoko.
Unasikia samani samani.
Wewe.
Mambo ya mnavyosema sijui vibaka na huyu mtu umekaa kwenye pagala, wananchi wanakuja huko.
Wewe ndio unaona sasa mtu unamleta huko. Lakini anaonekana.
Ah, friji langu bovu.
Bado najiuliza, kwa hiyo lini nitapata nafasi na wewe ya kuenjoy na wewe?
Oi nawe shem.
Angalia sasa, mimi hilo jina hata silipendi. Wakati mwingi shem shem, litupe niite Zuberi.
Okay. Zuberi. Lakini mi vigezo vyangu si unavijua. Nishakwambia kila kitu. Kwamba mimi swala la hapa sasampa.
Nakumbuka.
Wewe mwenyewe si unajua. Ukiwa na mtoto mzuri lazima uwe na hela, lazima utoe hela. So mi ukiwa na hela haina shida, tutaonana sana.
Sawa. Nimekuelewa, lakini sasampa.
Ndiyo sasampa. Nina kipengele changu cha laki. So ukinisovia hicho kipengele changu cha laki, nitaona kama wewe ni miongoni mwa wanaume wanaotakiwa kuwa na mimi. 100,000 tu. Kwa mi ukinisovia hicho kipengele, haina shida, tutaonana sana. Huko kwako nitakuja.
Laki.
Laki tu.
Yaani hiyo laki ili unione kama niko serious.
He? Wewe kwa karne hii laki unaiona hela?
Hapana. Ah, hizo ni hela ndogo sana na najua nini laki, lakini kuuliza haimaanishi eti kwamba nimesema laki ni hela nyingi. Sio hivyo, na upo sahihi, mtoto mzuri kama wewe, nywele zinawaka, umependeza, kucha muda wote zinahitaji kuwa safi na kuelewa, lakini hiyo tu sawa. Lakini sawa, mi nadhani basi tutaendelea kufanya mawasiliano. Mi naamini bana, hamna kitu kinachoshindikana siku zote.
We mkaka, unazunguka zunguka sana jamani. Yaani muda wote mimi sijui nini. Yaani hiyo laki tu jamani, kweli ndo nazunguka zunguka hivyo. Yaani unajua ukiwa na mtoto mzuri lazima ujue kuhudumia. Mi nahitaji vitu vingi. Mi ni mwanamke, tena mwanamke classic. So mwanamke wa kawaida kawaida mimi siwezi kumfananisha hata na Kaina. Mimi ni classic. Nahitaji pesa, nahitaji nipendeze. Koo, hicho ni kipengele kidogo tu. Utakuwa na mimi sana, utaenjoy kuwa na mtoto mzuri. Kwa mimi napenda tu mwanaume aliyenyooka, huo umenyooka.
Halo? We, usiniambie Angel.
Yaani Mboneke, kama nilivyokuambia, Zuberi, yani sijui hata amepagawa na nini, hata sijui ameshtuka vipi. Anataka mimi na yeye, mguu wangu mguu wake, tuende tukapime mimba ili ajithibitishie kama ana mimba.
Aise, Angel, hebu niangalie patamu hapo. Yaani inakuwa kama movie ndo kwanza inaanza, tukajua inaisha.
Tumejichanganya vibaya, yani
Tumejichanganya na nani? Yaani We eti ule bana, acha usiweke wingi.
Mboneke.
Sema mimi nimejichanganya, wewe ndio umejichanganya, sio na mimi tu, toa tu.
Wewe si ndio ulinipa huu mpango, lakini nilikuja kuomba ushauri ukanipa mpango. Sasa unanikataaje tena?
Mimi naye tunatembea na Zuberi, si nione tembea na Zuberi. Sema Mboneke, yani we yani haina haja hata kubishana, sawa? Mimi ndaondoka hapa, sawa? Sema tu aisee, Mboneke, mimi nimejichanganya vibaya, nisaidie. Mambo ya kusema tumejichanganya.
Mboneke, mambo yameshaharibika kama ninavyokuambia. Sasa hapo mimi hata sielewi tunafanya nini na mimi mimba sina.
Hey. Hajatukomoa. Unasikia Angel? Hajatufanyaje?
Hajatukomoa.
Hajatufanyaje?
Hajatukomoa.
Sasa ishu ni moja. Ishu ni?
Moja.
Ishu ni?
Moja.
Again?
Moja. Unacheka Mboneke.
Ishu yenyewe ni nini unajua? Au tufanye mimi nikupe mimba kweli ili wakipima hiyo mimba iwepo.
Mboneke, yani wewe tena unipe mimi mimba?
Sasa wewe unadhani tunafanyaje? Na wewe kule umemwambia na Zuberi kama unavyojua, sawa? Miraba nane yule.
We hamna, sio kweli. Yaani tena mimi nibebe mimba yako wewe Mboneke?
Haiwezekani. Na ngoja, haiwezekani. Yaani kama pia unaninyanyapaa.
Mboneke, acha masiala. Mbona kuwa na masiala uko serious na hiki kitu kinahitaji userious. Yaani katika wakati wa kuwekeza akili yako ni sasa hivi. Alafu kumbuka, umekula hela zangu. Kuna hela zangu, kuna sampa zangu umekula, usijisaulishe.
Hilo kweli, I know.
Aya, chekecha akili, sio hiyo kweli, alafu unaongea ujinga tu hapa.
Okay. Unasikia Angel? Unajua ili hapa swala ni very sensitive, very serious. Tukikurupuka hapa tutaumbuka.
Tunafanyeje sasa?
Naomba nipe muda. Give me a time. Give me a lot of time. Nipe muda mrefu.
Una kwenye muda nitakupa utafanyia kazi.
Trust me. Wewe niamini. Kwani wewe uniamini mimi? Kwani hiyo mipango mpaka leo unadumu na wewe Zuberi? Nani alikupa mbinu? Mbona unajisaulisha Angel? Eh? Eti malaika mweusi. Black Angel.
Sawa. Hamna shida, mimi nimekubali, lakini yani Mboneke, kuwa makini, kuwa makini na mipango yako, unaenda kusakata mingine, usije ukaniingiza cha kike.
Mimi kwa nini hata nikikuingiza cha kike, wewe mwenyewe si wa kike. Labda nikuingize cha kiume. Ala!
Sasa umesakata mipango yako, unajua pa kunipata ni wapi.
Alafu mbona unakuwa serious hivyo jamani, vitu vyenyewe hivi vya mapenzi. Eh? Haya ni mapenzi bwana. Alafu yule si unamchuna tu.
Tatizo unaongea sana. Kafanye mipango kurudi na majibu hapa.
Nani Black Angel? Ungenipa chochote kitu kwanza. Sasa binti namwambia mimi nimpe mimba ili wakipima kule akute kweli, kwa sababu binti mwenyewe yuko after money. Friji langu bovu.
Friji langu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi. Friji bovu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi.
Mama Juma. Mama Juma. Vipi, mbona umekaa mwenyewe hapa muda mrefu?
Mama Juma, vipi mbona umekaa muda mrefu? Huoni? Au huoni kama kuna shida?
Kwani kuna tatizo? Una mawazo au?
Bora ningekuwa na mawazo. Basi sio kwa mapicha picha unayoonyesha. Sio kwa haya mapicha picha unayoonyesha hapo, nazidi kunionyesha zaidi.
Mke wangu. Mimi ndo mwandani wako, si ndio? Umetoka ndani muda mrefu, mimi nipo kule. Najua labda kuna kitu unafanya, umekaa hapa unajifikiria tu mawazo. Kama kuna shida uniambie mimi.
Na hujui shida iko wapi? Ulikuwa unaitwa Zuberi, mzee wa totos. Lakini sasa hivi unaitwa Zoa Zoa. Yaani ile sabuni ya Zoa Zoa ni wewe. Maana sasa hivi umetoka kwa yule mwenye mimba. Sasa hivi si una Kaina. Si una nani yule si Angel. Wote sasa hivi umekuwa Zoa Zoa. Hauna hata haya, hata aibu huoni. Afu unajua kuuliza kuna nini?
Mama Juma?
Ila jamani, kumbe watu wakifanya mambo hata wanajitoa confuse, wanajichanganya akili. Ina maana umjui. Hiki ninachokiongea umjui, Kaina umjui.
Haya, huyo Angel humjui? Makubwa watu wakifanya mambo wakumbuke. Sikiliza.
Angel Kaina.
Angel Kaina, nikwambia hivi, Angel na Kaina au unaopuyanga nao, maana sasa hivi ni zoa zoa, aka Zuberi zoa zoa. Sasa nisikize babangu, tunapoona hapa ninavyoelekea hapa, mimi huu mwili wangu mimi mama Mwajuma kuugusa au kuangalia hivi labda hadi mawe yabadilike awe sukari.
Mama Juma. Unajua hadi sasa hivi mimi
Nisikilize, nishakwambia mwili wangu kuona, labda maji yabadilike yawe bahari. Naona kumbe wewe unanisikia mpaka najikwaa. Kwenda huko bwana.
Ina maana Mboneke anajua hadi kuhusu Kaina na Angel. Ah, hili sio la kusubiria. Hili liko sawa.
Sasa unasikia, mimi na mambo mengi. Mimi na mambo mengi ya kufanya. Kwa kama wewe huna cha kuongea, mimi niambie niendelee na mambo yangu mengi.
Yaani kweli kikulacho kiko nguoni mwako. Yaani wewe Mboneke kabisa wa kutoka kwenda kuanza kumwambia mama Juma vile. Yaani kwa hiyo umeshindwa kwanza kuniambia mimi kwanza kuhusu hii issue, unatoka unaenda kumwambia eti mimi na wanawake wengine.
Wanawake gani hao wanawake ambao unasema wanawake? Mimi nini? Yaani mimi nianze kusema mambo ya siana wanawake na nani hao wanawake?
Mboneke, usijizime data. Kwa hiyo unataka useme umjui Angel? Au umjui Angel? Au umjui Kaina? Au umjui Kaina? Unatoka unaenda kabisa unaenda kumwambia mama Juma. Kwa hiyo unataka useme kuanza kuongea na mimi bwana, oa au vipi? Nasikia sasa hivi una wanawake wengine, unajua kabisa mimi Zuberi mzee wa totosi. Unatoka unaenda kumwambia mama Mwajuma.
Okay, sikili. Wewe uliniambia kwamba okay, saizi Mboneke mshikaji wangu mimi Kaina na Angel ni wanawake wangu. Wewe uliniambia hivyo?
Mimi nilijua unajua, Mboneke kuna kitu ambacho hujui, nilijua unajua.
Mimi nilikuwa sijui. Alafu pia mimi nikajua unaweka siri. Yaani mimi nikajua tu mimi naye tumemaidiana kwa sababu gani? Tulishaongea kwamba siri yako wewe, mambo yako wewe, mambo yangu, mambo yangu, mambo yako wewe. Kwa mimi nikajua kila mtu saizi afanye kitu chake. Kwa nilivyoona kimya, basi nikajua naona unafanya mambo yako na mimi mambo yangu. Ndio maana mimi nikaenda kumwambia mama Majuma A to Z kuhusiana na hao wanawake. Lakini kitu kingine mimi nilikuwa nakukinga wewe kwa sababu wewe kwa unatembea na watoto vimalaya vile. Eh? Wewe mwenyewe unaonekana ni malaya, wale pale ni malaya. Angel, Kaina ni mtu na rafiki yake, bado unatembea nao. Vitoto vidogo vile vimalaya na mtaani kote wanavijua, kila mtaa vile vikipita.
Mboneke, hilo sio tatizo. Tatizo kwa nini usianze kuongea na mimi? Haya, sawa, unasema ulifikiri labda mambo yangu mimi mambo yangu. Haiko hivyo. Ushaelewa? Kitendo cha kutoka wewe kwenda kumwambia mama Juma. Mbona kuna vitu tunaanza kuongea mimi na wewe kwanza? Si tunaanza kuongea mimi na wewe bwana, kuna
Mimi nisikilize kitu kimoja sawa. Usione naongea kwa sauti ya chini, Zuberi ukahisi unanimudu, sawa? Ukahisi unanimudu. Nisikilize kitu kimoja, sawa? Mimi wewe nakukinga kwa sababu gani? Saizi kuna magonjwa. Sawa? Inaonekana wewe hapo, mimi na wewe hakuna mtu yote ambaye ajui kwamba mimi na wewe ni rafiki. Sawa, tumeshibana. Si unanijua? Mimi na tumeshibana.
Ndio.
Mama Mwajuma shemeji yangu na mheshimu, wewe hapa rafiki yangu na kuheshimu. Sawa? Sasa ukianza kutembea na wanawake vimalaya na mimi ni rafiki yako, jamii nzima, jamii ni watu wataona na mimi hapa ni malaya kama wewe. Sawa? Kwa sababu wewe kila mtu atakayetokea mwanamke mbele unamwangalia, unatembea naye. Okay, sawa. Ukipata malazi unatembea na malaya na mimi mwenyewe nitaonekana ni malaya. Nikipata magonjwa na mimi nitaonekana mgonjwa. Mimi siwezi nikawa na rafiki malaya. Sina mimi ndaonekana na mimi ni malaya.
Mboneke, yani kwa hiyo solution kwamba mimi malaya utaonekana na wewe malaya, kwa hiyo solution ni kutoka kwenda kwa mke wangu.
Malaya Zuberi wewe ndio. Ili akwambie yeye, labda yeye ndio atakusovu, utamsikiliza.
Kwa hiyo ndo solution.
Ndio maamuzi ambayo mimi nilifanya.
Haujui unatengeneza nini hapo kesho yetu.
Mimi kwa sababu mimi nikamwambia Mama Mwajuma nikajua labda utamsikiliza kwa sababu yeye ndo mke wako. Lakini mimi hapa najua tu usingenisikiliza. Mzee wa toto.
Mboneke, Mboneke, kwa hiyo wewe umeona solution kutoka kwenda kumwambia mke wangu. Kumwambia mke wangu sio solution kwa sababu unajua sasa hivi tuna miparanganyiko mimi na Mama Mwajuma. Kwa hiyo ukitengeneza tena ya mambo, maana yake unanitengenezea mazingira magumu mimi ya kesho yangu.
Mimi najikinga. Zuberi, mimi najikinga. Unataka tuende labda mahakamani, kituo cha polisi, tuandike kwamba mimi kuanzia saizi Mboneke mimi hapa sio rafiki tena wa Zuberi, ili sasa mwisho wa siku jamii ikikuona wewe ni malaya, basi ionekane Mboneke sio malaya. Ikionekana Zuberi unapata magonjwa hatarishi, ionekane Mboneke sio hatarishi, kwa sababu mimi hapa najikinga. Niliogopa kukufesi wewe direct, yani professional, mguu kwa mguu, kwa sababu najua wewe hapo ukipenda umependa. Kwa nikajua hutanisikiliza tu, ila utaniona kama mimi ni baba hivi. That's why nikaenda nikanyoka straight right. Sio straight right, straight right, moja kwa moja straight kwenda kwa nanili, kwa Mama Mwajuma, kwa sababu nikajua yule atakwambia. Kwa sababu Zuberi, mimi tunarudi kule kule. Mimi sitaki nionekane malaya. Mimi sitaki nionekane rafiki wa malaya, kwa sababu mimi mwenyewe nitaonekana malaya. Mimi nikipata magonjwa Zuberi, naomba nisikilize kitu kimoja, sawa? Zuberi, huwezi amini, sawa? Nimewakataza wadogo zangu kijijini kuja huku mjini kwa sababu yako inaogopa unaweza ukatembea na wadogo zangu. Zuberi, usinifuate. Nasema usinifuate.
Sikiza, sikiza, sikiza Mboneke. Unajua umenikosea. Bado unanipandishia sauti. Yaani unanikosea na kuja nakwambia unanipandishia sauti. Mimi na wewe ni washikaji na unajua vizuri tuna vitu vingi tunavifanya kwa siri. Mama Mwajuma asijue na mtu yoyote nje ya kwetu sisi, mimi na wewe. Unaenda kumwambia Mama Mwajuma kuhusu issue yangu. Kwa sababu eti sijakwambia wewe. Nakuja na kufuata hapa na kuelekeza hili swala. Yaani tena bado unanipanikia, unanipigia makelele. Yaani haitoshi eti unaanza tena kuongea yaani issue kuhusu wadogo zako. Wadogo zako, kwa hiyo mimi nisijue kuhusu wewe tena kwamba mimi rafiki yangu wewe. Wadogo zako ni wadogo zangu. Unakuja
Kitu ambacho saizi usifanye makosa, sawa? Naomba unapoongea na mimi usiniguse.
unaniona mimi fagio la chuma.
Fagio la sasa wewe ngoja. Zuberi, unaona mpaka nimejigonga kwa sababu hebu niangalie. Zuberi, nakwambia hivi. Usije tena nyumbani bila ruhusa yangu. Usije tena nyumbani. Zuberi, acha kutembea na vionake vimalaya. Ah, friji langu bovu.
Friji langu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi. Friji bovu.
Unajua Shem, siku ile tulivyoongea, huwezi amini nikadhani umeelewa. Na baada ya kudhani umeelewa nikadhani utamuelewesha na huyu mwezi. Lakini kumbe inaonekana ukuelewa kitu chochote. Yaani uliongea kazi bure.
Shem, mimi nilielewa, ila ndugu yangu hapa amenilazimisha, sio kwamba nilikuwa napenda. Kanilazimisha, nilikuwa ngoja nimsupport ndugu yangu.
Kwa hiyo Shem, kumbe nyewe mnasapotiana. Kila kitu mnasapotiana. Kwa hiyo sasa huyu akisema kula kinyesi rafiki yangu, na wewe
Shem, huku umefika mbali. Masuala ya vinyesi tena? Sisi tumekuja kukuona tu, ni kwamba ndugu yangu hapa akija akikuona wewe anafarijika kidogo.
ndio hiko kitu sitaki. Mbona nilishakwambia Shem, yaani nyinyi kufika hapa labda mpaka mimi niwaite au tukutane barabarani tuongozane, lakini sasa angalia saizi mmekuja, Zuberi yuko dukani. Haya, nini kitakuja kutokea hapa? Si ni yale yale ambayo kila siku siyataki.
Mimi nani Nashi jamani. Sasa kwanza nikurekebisha, ulikuwa unaniita mimi huyo. Mimi si mpenzi wako. Unadhihirisha mabaya yote kwa ndugu yangu huyu tena.
Msamehe kidogo tu, yaani anakuona tu dakika 2 anaondoka. Si umesema ameenda dukani? Kama hapa tumekuja hatujamkuta, haina shida tu, anaongea na wewe kidogo, anaondoka.
Haya, nyie hamjamkuta, akiwakuta nyie
Sisi tunakutana katikati.
Hapo ndo pa kujiami sasa.
Hapo sasa si tuko wengi, tuko watatu jamani. Wewe utashindwa kunipambania mimi mpenzi wako.
Namkuta roba, mwingine anapiga ngumi.
Eh,
Hawezi kutushinda mmoja, si tuko wengi.
kweli nachoka.
usichoke mpenzi wangu.
Sogelee sasa, msogelee.
Si ndo namsogelea. Eh, Minashi, unashika moyo. Nishike tena au ulikuwa unanizuia?
Mtoto amekasirika.
Ngeenda jamani.
Basi tunaomba hata maji ya kunywa.
Tuonekane hatujaja tu hivi hivi, tumekunywa hata maji kidogo, tumeondoka.
Kama ameongea neno ambalo limekukwaza, nikuombe msamaha kwa niaba yake mpenzi wangu.
Shemu amenuna leo. Yaani hataki hata makasiriko.
Usifanye hivyo Minashi, yaani unavyonuna hivyo unatengeneza image mbovu kwa mtoto. Au unasemaje la Azizi? Usiniangalie hivyo sasa. Yaani unavyozidi kuniangalia hivyo ndo unazidi kunichanganya. Au mtoto amechoka pia. Unaweza kukuta umekosa. Subiri, namsifia mpenzi wangu na wewe nini? Sasa si ndio kidole tuleta hapa. Kwa hiyo Minashi, kuna sehemu nataka nikupeleke out wiki. Zungumza naye asogee kushoto huko.
Kwangu kwako?
Kwako huko, akisogea huko mimi nitashinda kupita.
Sio wewe ndio uliyeniambia nije akae huko huko. Wewe ndio tangulia.
Zungumza naye basi. Wewe si uende huku na rasta.
Nani wewe?
Ngoja kwanza, subiri bana wewe nini? Minashi. Nakutumia kama gadi.
Jamani, sasa kuna nini? Mbona unifanyia hivyo?
Sikiliza sawa. Tulishakubaliana kwamba unasikia mambo yetu mimi na wewe inakuwa ni siri. Sasa inakuwaje unatoa miguu yako na midomo yako unaanza kumwambia tena mume wako kwamba wewe sijui ni Mboneke ameniambia una viwanawake vingine vimalaya huko. We, mimi nilikwambia hivyo? Mimi nilikuwa nakwambia hivyo ili uone picha halisi ya mume wako kwamba ambavyo ni malaya. Lakini wewe unakaa na mume wako mnaanza tena kunisengenya, unaanza tena kunisema mimi. Mnaanza tena kunisema mimi, si ndio?
Kwanza ulivyonivuta kwanza wewe. Wewe unategemea ningefanyaje Mboneke? Mimi nashikwa na hasira.
Yaani wewe nimekuvuta hivi, unahema hivi. Unajua wewe umesababisha nini mpaka hayo pa maneno umemuuliza, umemwambia yule pale Zuberi. Unajua Zuberi amenitoa kule, amenisikia kisu. Rusha kisu mara kwanza.
Wewe. Kweli?
Karusha kisu mara pili. Karusha mara tatu. Kwa nikarudi. Unasikia? Wewe unahisi kama masiala. Mimi nakushika tu na kutoa pale, unakuja hapo unahema. Imagine vile visu vingenikuta mimi. Na kuna kitu alikuwa anatolea hapa, sijui ni nini. Lakini mimi ambacho nataka nikwambie, unasikia Mama Mwajuma?
Nakusikia.
Mama Mwajuma, naomba uniambie hapa. Mimi unataka uniue?
Siwezi kukuua.
Mimi unataka uniumize?
Siwezi kukuumiza.
Kwa nini siri zetu mimi na wewe unakaa na unamwambia Zuberi? Na Zuberi yupo katika kipindi ambacho ana hasira, ana stress, unataka uniue? Unataka uniue?
Hamna, siwezi kukua. Yaani shida
Nimekuja hapa, unasikia? Hata hivi naogopa. Sitaki maneno na wewe, naomba uniache.
Hamna, sikiliza. Nani sikiliza?
Naomba uniache.
Mboneke, Mboneke njoo tuongee, Mboneke. Mboneke. Mboneke, njoo mara moja. Huyu Zuberi anataka nini huyu?
Una enjoy eh? Basi usahau kusubscribe, kulike na kucomment, kuturn on notification. Mwambie na mwenzio, mwenzio mwambie mwenzake kwamba Friji Bovu and Air. See you the next episode. We are family. Ah, friji langu bovu.
Friji langu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi.